Yes bana, popote unaponitazama niko na meneja D Fighter, unaweza kumuita Daddy Mwambe.
Yes, Daddy Mwambe niko hapa.
Na nasikia siku hizi una jina jipya.
Vijana bwana, vijana na rika tofauti tofauti wameamua kuniita mkubwa. Kwa hiyo kwa sababu nimepewa heshima kubwa ya kuitwa mkubwa, very appreciate, mimi na appreciate, na mkubwa ni mkubwa tu siku zote, ni mkubwa tu siku zote.
Mkubwa? Neno mkubwa lilitokana na nini, na ni kwa nini unahisi kwamba vijana wameamua kukupa jina la neno mkubwa?
Kwanza ni inspiration ambayo nimepata kubwa sana kutoka kwa my brother Daddy Kubwa Fella. Kubwa Fella amefanya vitu vingi sana katika tasnia yetu na mimi na appreciate sana juu yake. Na juzi kati kuna sakata ambalo lilitokea dogo, so automatically tu vijana wenzangu pamoja na wadau ambao nikikutana nao sasa hivi wananiita D Fighter mkubwa. Kwa hiyo na appreciate, lakini na appreciate sana, yes.
Kabisa. Kabisa. D Fighter ni mtu ambaye tunakuona umepambana sana kuanzia kwa Marioo ulimpambania, lakini the end of the day haikuwa riziki yako, akakwenda kwingine, lakini this time tunaona uko na Fina na yuko pale on peak na tunaona jinsi gani ambavyo muziki wake unavyosonga.
Shukran. Nadhani ni jinsi ambavyo sisi tumejipanga kama management na timu ya Daddy Entertainment, I mean Daddy Mwambe Entertainment, pamoja na uongozi wangu mimi kama CEO wa kampuni yangu na mimi mwenyewe pia kuwa na uchaguzi mzuri wa watu sahihi wa kufanya kazi, na most artist wangu wote ambao nafanya nao kazi lazima wawe na watu perfect, na ndio maana unaona wanakuwa wakubwa zaidi ya watu hata zaidi ya watu wengine au wanalingana, lakini ni kutokana na management ambayo ilivyokuwa strong na mimi mwenyewe kuwa na uchaguzi mzuri wa watu sahihi. Kwa hiyo nashukuru sana na nazipokea sana hongera zako, na sio tu hizo, nazipokea pia hongera za Watanzania wote ambao wana support mimi jinsi ambavyo na support vijana wenzangu.
Kabisa. Kuna baadhi ya watu walizungumza maneno mengi sana wakasema kwamba mbona kama Daddy Mwambe amepanic hivi kutokana na kile ambacho alikizungumza Mkubwa Fella, kwa sababu uliandika vitu vingi sana. Watu wakasema kwamba mbona kama amepanic, mbona vilikuwa ni vitu tu vya kawaida, angeweza kuzungumza na Mkubwa, angempigia simu. Ni kwa nini aliamua kuandika katika mitandao?
Mimi sikuwahi kupanic. Sijawahi kupanic, na katika wewe ni kijana mwenzangu, unafuatilia safari yangu muda mrefu sana toka naanza muziki, na wadau pia ambao wana support hili game letu la Bongo Flava, na most mimi ni mtu peace sana kwa kila mtu, na unajua sisi watu ambao tunaitwa silence killer huwa vitu vyetu vinaendaga chini mara nyingi, na kutokana na jinsi ambavyo tunajichanganya kwenye kazi tofauti tofauti, kwa hiyo tulikuwa wengine hatupendi kuwa public zaidi kwenye haya mambo. So imefika time kipindi cha Marioo nafanya kazi za kumanage, nikaanza sasa kutambulika, au kumbe D Fighter ndo huyu. Taratibu mpaka sasa tulivyoachana na Marioo nikawa nafanya kazi na Fina, watu wakawa wananijua zaidi, lakini background yangu haijaanzia tu kwa Marioo wala Fina, ni way back. So nilitaka tu nimuoneshe au nimueleze mkubwa jinsi ambavyo tulitokea huku mkubwa, sasa hivi tupo huku. Kwa hiyo ni watu ambao tupo muda mrefu sana kwenye game. Ni kweli sikatai, Mkubwa Fella hawezi kuwa anamfahamu kila mtu au kila Mtanzania ambaye anaishi Tanzania. Hilo swala nalifahamu. Lakini kwenye kumfahamisha yeye kama mkubwa person, nikaamua nimfahamishe kwenye huma ambao yeye pia alienda kusema hanifahamu mimi. So nilibidi nimwandikie, nimuelezee story fupi ambayo nilipotokea mpaka hapa ambapo nimefika. Kwa hiyo nadhani mkubwa ameelewa. Na kuhusu mimi kumpigia simu mkubwa, mimi kwanza isingekuwa sawa. Mimi sijawahi kuwa na namba ya Mkubwa Fella toka aanze muziki wake yeye mkubwa miaka hiyo, na bahati nzuri nimemkuta katika game na sijawahi kuwa na mazoea naye. Yaani can you imagine, sijawahi kukaa na Mkubwa Fella hata kwenye kiti kimoja
Hata siku moja.
hata siku moja. Kwa hiyo ni mtu ambaye afuatilii vitu na afuatilii new generation. So nilichukua time ya kumuelezea na kumpa background ambayo sisi tulipotoka na hapa tulipo. Kwa hiyo sijamkosea heshima na mheshimu sana kwa kitu ambacho amekifanya toka sanaa yetu ilivyoanza, na nadhani ni kati ya watu ambao wanatakiwa kupewa heshima kwenye sanaa yetu, pia mkubwa yupo.
Sasa unahisi ni chuki ambayo Anayo Mkubwa kutokana na tuzo ambayo umeipata, ama ni kweli Mkubwa Fella amfahamu Daddy Mwambe ama D Fighter, au nini ambacho wewe unahisi kwamba Mkubwa kilitokea na yeye kuzungumza vitu kama vile?
Yes. Mkubwa akosei ujue. Lakini mkubwa ameteleza kama binadamu na ameteleza kuniongelea mimi ambacho yeye alijisikia kuongea na watangazaji wakubwa, na pamoja kati ya mtangazaji mkubwa kuna mtu ambaye ameanza sanaa, nadhani Mkubwa Fella bado Soggy Doggy. Sijui kama Soggy Doggy wakati anafanya mziki Mkubwa Fella kashakuwa meneja mkubwa kiasi kile. Kwa hiyo kama Soggy Doggy yeye ananifahamu, Soggy Doggy ananifahamu mimi D Fighter New Generation. Yeye mkubwa ndo alitakiwa awe mstari wa mbele kwa sababu sanaa ambayo anafanya Mkubwa Fella ni sanaa ambayo mimi naifanya Kuna upande wa management.
Kabisa.
Kwa hiyo anajua ugumu wa management, anajua jinsi ambavyo tuna push wasanii. Kwa hiyo mimi najua amekosea kama mkubwa na ananifahamu vizuri tu. Yaani huwezi kusema unifahamu mimi wakati Mkubwa Fella amesha manage Chege, Temba, Juma Nature na hao wasanii wote ambao nimekutajia. Kati Chege amefanya ngoma na Fina ambaye Fina hana hata miaka 3 katika game. Kwa hiyo na amefanya ngoma zaidi ya 2 na Chege na Fina. Kwa hiyo na Chege pia na Temba wameshafanya kazi na Marioo pia kuna kazi moja ambayo imetoka tu juzi juzi. Na mimi binafsi nikiwa nafanya kazi na mtu lazima nifuatilie background yake kuanzia management, piga picha, kila mtu, na ndio maana mimi huwa mara zote huwa nafanya vitu poa. Kwa hiyo mkubwa nilikuwa katika jinsi ya kumkumbusha D Fighter ameanzia huku na hapa alipofika anatakiwa aende mbali zaidi. Kwa hiyo mimi na appreciate sana kuhusu mkubwa, na mimi wala sikupaniki, na mkubwa aliteleza tu, na mkubwa akiteleza inabidi tumueleweshe.
Kabisa. Kwa hiyo wewe sasa hivi moyo wako ni safi kabisa, umemalizana naye na hauna chuki naye yoyote.
Mkubwa sina chuki naye, ila unajua new generation bado inazidi kukua na mkubwa ni mtu wa serikali, you know? So kitu kikubwa ambacho nitaweza kumuelezea Mkubwa Fella, inawezekana anahitajika arudi tena kwenye vyombo vya habari na kuelezea kwamba nilimkosea heshima D Fighter na nakiri kwamba namfahamu na naifahamu new generation, na sio tu new generation bali anafuatilia pia mziki wetu wa Bongo Flava. Ukisema umfahamu D Fighter ambaye kachukua tunzo ambayo tunzo zimeandaliwa kiserikali na umfahamu, basi wewe kwenye ramani ya mziki haupo. Kwa hiyo kama kwenye ramani ya mziki haupo, na nimemsikia katika speech yake pale alisema anahitaji tunzo ya heshima, manake kama huwezi kuwepo katika industry yetu na huwezi kuheshimu watu ambao wapo katika industry, sio rahisi wewe pia kupewa tunzo ya heshima. Kwa hiyo anatakiwa aende tena kwenye vyombo vya habari na kukiri kwamba alikosea, na akili kama hata kama anifahamu mimi, anaifahamu new generation, kwa sababu katika category za tunzo ambazo mimi nilikuwepo kulikuwa na Chopa pacha wako kulikuwa na Maneno, meneja Maneno ambaye ameanza mziki toka wakina Rich Mavoko Kulikuwa na HK ambaye ameanza mziki na Zena, ameanza kinao Fella long time.
Kabisa. Kitambo sana.
Kwa hiyo kulikuwa na new generation, kulikuwa na mix, alafu kulikuwa na watu ambao wameshafanya mziki muda mrefu. Kwa hiyo hakunikosea mimi tuko na ile tunzo, manake angechukua tunzo mtu yoyote katika zile category angeenda kusema hivyo hivyo ile neno ambalo amesema hanifahamu. Issue kubwa ni hanifahamu, sio mimi ni underground. Underground ni jina tu ambalo lipo, mtu yoyote anaoanza mziki kijana huyo ni underground. Kwa hiyo sina shida na underground, shida ni kusema haumfahamu mtu fulani, na akili mkubwa hawezi kumfahamu kila mtu katika hii nchi.
Kabisa.
Kwa hiyo namheshimu sana Mkubwa Fella, na kama ataiona hii interview mimi nadhani afahamu tu kwamba mimi namheshimu sana, na anatakiwa awe mshauri wa new generation yote na sio kutukebei.
Kabisa.
Yes.
Mimi nakushukuru sana na hongera sana kwa mapambano. Naona mimi ni wale tuliofanikiwa na Mungu inazidi kusonga.
Yeah, Sisi ni Wale imekuwa ni most ya nyimbo streams nyingi sana katika digital platform zote, YouTube, Spotify na sehemu nyingine ambazo kubwa zinaingiza music. So very soon watu wanaweza kupata video yake very soon, na ni video mimi naita movie, it's a movie. Video kubwa, na watu waendelee kutusupport kama hivi madili yanakuja. Hiyo wakubwa mnabidi mfahamu kama madili ni hapo na yanaendelea kuwepo na tutapata tu. Kwa hiyo endeleeni kutusupport, waendelee kuwa washauri kwetu na sio kutubeza.
Asante sana.
Thank you so much, my brother.